Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat. Usalli ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Msikilizaji, mtazamaji, tuko katika TV Maarifa katika kipindi Ramadhani yangu Saumu yangu. Niko naye ndugu yangu mwalimu wangu Sheikh Mwakidudu. Leo tuko katika kuliangazia jambo la mtu ambaye ameingiliwa na Ramadhani na bado yuko na kimada katika nyumba yake, yaani maana yuko na mwanamke ambaye anaishi naye lakini hakumuoa kisheria, na huyu mtu wafunga na yule mwanamke anawajibika kama anavyowajibika mwanamke aliyolewa kisheria. Kwa hiyo tuko na shekhe letu hapa kwa ajili kuangaza sala hili ili elimu ienee na ifahamike, ili watu wasije wakafanya makosa ambayo yatakuwa yanavunja na kuharibu saumu zao au kupunguza ujira wa ile saumu. Kwa hiyo Sheikh Mwakidudu, mezani leo tuko na swali hilo ambalo watu wengi
Naam, Sheikh Hassan, nafikiri masala haya ni masala ya hatari, masala mazito kiasi cha kwamba yakizungumzwa takshairu ljulud, yani nafsi au ngozi za wale waumini zatetemeka. Kwa sababu gani? Mimi nitasema kwamba masala haya yapo, sio kwamba hayapo, hata kama sio mengi yapo, kwa sababu tumeyashuhudia na tumeulizwa.
Naam.
Ikiwa tumeulizwa maswali, maana kwamba yapo masala haya. La kwanza, mimi ninataka kuwaelekea wale barobaro na wale wazee ambao wanaishi katika maisha haya, mazingira haya yaliyotajwa, ya kwamba anaishi na mke hajamuoa. Kusema kweli ni jambo atubie na limuondoke haraka sana, sawa sawa ni mwezi wa Ramadhani au si mwezi wa Ramadhani. Wewe utaishi vipi na mke ambaye kwamba hujaozeshwa na maisha yako yako hivi? Hii itakuwa ni aibu, sio vizuri. Ni kwamba yaachwe masala hayo na watu watubie haraka upesi. Swala la pili, sasa ni mwezi wa Ramadhani, yani pia ni kitu ambacho kwamba kinatia kinyaa, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao una heshima yake. Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye kwamba ataheshimu tangavu za Allah, hakika yeye ana takwa. Sasa ikiwa tangavu za Allah ni kuheshimu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani una manzila yake na martaba yake. Je, Muislamu huyu anajua martaba ya Ramadhani kwamba Ramadhani ni kitu gani? Ramadhani mwezi mtukufu. Sasa itakuwa kwanza hajapata mafunzo ya Ramadhani zilizopita na wala hapati mafunzo ya Ramadhani hii inayoendelea, kama alivyosema yule mshairi, Ramadhanu madrasatul huda,
Naam.
Ramadhanu madrasatul hidayati wattuqa kulliyatul adabi wattaati. Ramadhani ni college ambayo kwamba inatufundisha takwa na vile vile ni madarasa ambayo inatufundisha toa. Sasa Ramadhani ngapi zimempitia na bado yuko hivi? Tunasema kwamba hili ni jambo halifai wala halitakikani, na wakati mtu anaishi hivi, sisi tunajua bin Adam yule ambaye kwamba haishi na mke wa kimada, mfano amefunga alafu jioni akafanya maasi, akaenda kwa mwanamke ambaye kwamba si wake, akazini naye. Nafikiri fatwa kama hizi wanachuoni alizitoa, huyu ni fatwa yake iko peke yake kwamba yeye amefunga alafu mwisho jioni akaenda kwa mke si wake akatongoza akafanya maasi. Basi fatwa inasema kwamba huyu atubie haraka, somo yake ya mchana itaswihi, kwa sababu ni bin Adam amefanya maasi, na kwa sababu ametubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala somo yake anaweza akaikubali. Lakini tunazungumzia mtu ambaye aishi na mke, aishi naye pale nyumbani, yaani bi maana wewe unachezea Ramadhani, wewe unachezea Mwenyezi Mungu, unamwambia mimi sijali. Kitu gani kilichokufanya wewe mpaka sasa uishi na ule mke na wewe ni Muislamu? Kitu gani ufunge alafu somo yako usiku unaiharibu na maasi? Ni kama mfano mtu ambaye kwamba amesuka kamba yake, kila anapoenda nayo huku nyuma kuna moto unaunguza kamba hii. Mwisho Sheikh Hassan atakuwa na kamba mtu huyo?
Haitachomeka yote.
Itakuwa hana kamba. Kwa hivyo wewe kuna hatari ya kwamba Ramadhani yako unaifunga, lakini ni mbele ya Mwenyezi Mungu ni habaan manthura, ni jambo ambalo kwamba lakemewa, halitakikani haraka upesi. Sijui una lipi la kuongeza Sheikh, kwa sababu ni mengi ya kuzungumzwa.
Naam, mimi shekhe, mimi nataka kutadakali ndugu yangu na mambo mawili au matatu.
Naam.
Kwanza, huyu ndugu yetu anatakiwa ajue kwamba analolifanya liko kinyume na sheria. Hebu tazama kwa mtu ambaye anaishi na mke wake wa ndoa, alafu apitikiwe, ni maana uwezekano wa kupitikiwa na mke wako katika mchana wa Ramadhani na kufanya tendo la jimaa inawezekana.
Naam. Naam. Naam.
Sababu imetokezea zama za masahaba.
Zama za masahaba
Kwa ni jambo ambalo watu wanatakiwa wajiepushe nalo, lakini uwezekano upo. Na yule ambaye kibinadamu, na yule ambaye ameingia katika sala kama hilo amewekewa kafara zito sana.
kibinadamu, na nzito sana,
Ameshindwa na saumu ya mwezi mmoja, lakini kutakuwa kuna kafara ya kufunga miezi miwili mfululizo. Huyu ni mtu ana mke wake kisheria. Je, huyu mtu ambaye anaishi na kimada au na mwanamke ambaye si halali yake, kama itampitikia itakuwa lina uzito kiasi gani? Alafu pia hapa mimi nitaka kuwalaumu wazee. Wazee ama wazazi wanachangia mambo haya sana, watu kuishi tofauti na sheria kwa sababu ya mahari nyingi ama yako juu
yako juu, masharti mpaka ufikie kuoa ni vitu ghali.
kabisa. Kwa hiyo wazee pia wawe na imani za Kiislamu, wajue madhara ya uzinifu na waone kwamba hili jambo ni jambo zito, ili wasahilishe njia kama hii.
Naam, Sheikh Hassan, kuna hapo hapo kuna barobaro ameuliza swali hili, ndio nikasema ni masala tunaulizwa ya kwamba mimi naishi na yule msichana sijamuoa, lakini kwa sababu ya utukufu wa Ramadhani nimehisi kwamba Ramadhani imeingia na ni mwezi hautaki upuzi.
Naam. Naam. Naam.
Yule msichana badala ya kumpeleka kwao akapate tabu, nikasema aishi hapa hapa nyumbani kwangu, lakini awe ni kama maid.
Mm.
Maid yani khadam, ni kwamba ananitumikia, alafu namlipa pesa za utumishi, sifanyi naye lolote.
Mm. Mm. Mm.
Kazi yake itakuwa ni kunipikia futari basi na kulala, alala kwake na mimi nalala kwangu, lakini mwisho wa mwezi kimalizika nimlipe pesa hiyo.
Mm.
Unaona, swali kama hili mimi nitakuachia kama utakuwa na jawabu lake, lakini nafikiri yule bwana nikamwambia, subhanallah, yani hapa itakuwa wewe unatafuta fatwa ya lazima ya kwamba yule mtu hila ya kufanya maasi ya kwamba tumwambie inafaa, yani tusimwambie kwamba haifai, na sisi tumwambie kwamba haifai, lazima atubie yule mtu yule, tukisema ndiyo yafaa.
Naam. Hila yani hii. Mm. Naam.
Kwa hivyo inamaanisha baada ya Ramadhani amwambie sasa Ramadhani imeisha, turudi kama kawaida. Kwa hivyo maisha yatakuwa hivyo.
Mm.
Alafu pili, yule ni bin Adam, mwanamke apita hapo hapo kila siku, na sisi twajua kwamba Ramadhani ibilisi wamefunga wale wakubwa, lakini kuna mashaitani wadogo wadogo, kuna nafsi pia, inna nafsa la amaratun bisu, anaweza kupita akamuona sehemu ya kutamanisha usiku akamwambia hebu njoo huku, na hakuna yote.
Mm. Naam.
Kwa nini tulazimishe kwamba lazima ishi naye? Kwa nini usimuondoe yule msichana ukampeleka kwao na Ramadhani ikiisha ukafanya ndoa? Kwa nini lazima uishi naye, lakini utafute mubarir, utafute wasila ambao kwamba utakufanya wewe ili ufanye maasi?
Mm. Alafu hapo hapo Sheikh Mwakidudu, ni kwamba huyu mtu anataka kumfanya medi huyu mpenzi wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, au atamfanya medi mpaka Ramadhani ikitoka.
Naam, naam,
Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni hila, na huyu anamekaa naye nyuma kimapenzi.
hila
Kwa hiyo uwezekano wa kufanya naye kimapenzi pia katika katikati ya ule muda wa medi pia upo.
inawezekana.
Alafu pia sheria imekataza, sababu Allah anatuambia, hakutuambia Allah tusizini, ametuambia wala taqrabu zina, zina, na huku ndio kukurubia kwenye.
Wala taqrabu zina, usikurubie
Kwa hiyo huyu anaishi kinyume na sheria na si jambo zuri, ni jambo yeye amwepuke mke huyu, si Ramadhani bali hata nje ya Ramadhani, na atafute njia na utaratibu mzuri wa kumuoa kisheria, na waone kwamba lile jambo ambalo wamelifanya nyuma jambo la kimakosa, warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba.
Maliza.
Naam, nafikiri tutasimama hapo kwa leo. Leo ni Ramadhani ya pili, tumeona ya kwamba tuwafikishie wasikilizaji na ndugu zetu kipindi hiki ili wawe katika ufahamu wa mambo kama haya, na ikiwa nyumbani kwako au karibu yako kuna jirani yako yuko katika hali kama hii, basi mtangulizie na saa ama mpelekee ujumbe huu. Hakika ujumbe umefika kwako na wewe ufikishe kwa mwingine. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Salamu.